Kwingineko, aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya ardhi nchini NLC Profesa Mohamed Swazuri na washukiwa wengine zaidi ya 10 wanazuiliwa katika korokoro ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC hadi hapo kesho watakapowasilishwa mahakamani. Swazuri na wenzake wakitakiwa kujibu mashtaka ya kushirikiana kutekeleza uhalifu wa kiuchumi, matumizi mabaya ya mamlaka, kujipatia mali ya umma kinyume na sheria pamoja na ulanguzi wa fedha. Inadaiwa kuwa Swazuri aliidhinisha kampuni ya Tornado Carriers iliyoko mjini Mombasa ilipwe fidia ya ardhi ya ujenzi wa barabara inayopitia kusini mwa mji wa Mombasa na ya Kipevu mnamo Oktoba mwaka 2013. Hata hivyo, kampuni hiyo ilipinga kiwango cha kwanza cha kima cha shilingi milioni 34 zilizoafikiwa. Baada ya Swazuri kuagiza tathmini upya ufanyike, pesa hizo zikaongezwa hadi shilingi milioni 109. Hata hivyo, kampuni ya Tornado Carriers ililipwa shilingi milioni 55 huku shilingi zingine milioni 54 zikidaiwa kulipwa mawakili.
On the result of investigations and making recommendations of charging of 22 persons.